Unamjua Robert Oppenheimer akijulikana kama muundaji wa bomu la nyuklia? Julius Robert Oppenheimer alizaliwa tarehe 22 mwaka 1904 katika mji wa Manhattan, New York nchini Marekani. Alifariki Februari 18, 1967 akiwa na umri wa miaka 62 katika mji wa Princeton, New Jersey nchini Marekani. Alikuwa mwanasayansi, fizikia ya kinadharia na nyuklia. Alikuwa akifanya kazi katika mradi wa Manhattan katika taasisi ya teknolojia ya California, taasisi ya mafunzo ya juu. Alipitia vyuo vikuu vitano: 1. Chuo kikuu cha Harvard; 2. Chuo kikuu cha Cambridge; 3. Chuo kikuu cha Göttingen. Alikuwa na shahada ya kitaaluma ya daktari wa sayansi ya kimwili na hisabati. Kupitia yeye ndio akapatikana wanasayansi wengine kama vile Samuel Alderson, David Bohm, Robert Christ, Stanley Frankel, Wells maarufu Mwanakondoo, Jovan Lomanes, Philip Morrison, Melba Phillips, Hartland Snyder, George Volkoff. Tukiangalia historia ya binadamu wabaya katika historia ya dunia, basi mwanasayansi Julius Robert Oppenheimer atakuwa ni mmoja wa binadamu wabaya. Julius Robert Oppenheimer, mmoja kati ya wanasayansi waliosuka bomu la nyuklia, na wakati anasuka bomu hilo alikuwa anajua nini na kitu gani anafanya, na pengine alikuwa hana moyo wa kujuta kwa nini alitengeneza bomu hilo. Baada ya vita vya kidunia vya pili, Julius Robert Oppenheimer aliibuka kuwa shujaa wa sayansi baada ya kukamilisha projekti ya nyuklia, kisha akapata nafasi ya kuwa mkurugenzi wa taasisi ya mafunzo ya juu ya kisayansi huko Princeton. Pia alikuwa mshauri mkuu wa tume mpya ya nishati ya atomic ya Marekani, na kwa kutumia nafasi yake alitetea udhibiti wa kimataifa wa nishati ya nyuklia ili kuzuia kuenea kwa silaha za atomic na mbio za nyuklia. Msimamo huu wa kupinga vita uliwakera watu kadhaa wa kisiasa wakati wa wimbi la pili la tishio la mstari mwekundu wa hatari. Hatimaye, baada ya harakati za kisiasa mwaka 1954, kiliondolewa kibali cha usalama. Julius Robert hakuwa na ushawishi wa moja kwa moja wa kisiasa tangu wakati huo. Aliendelea kufundisha, kuandika na kufanya kazi katika uwanja wa fizikia. Miaka 10 baadaye wa Marekani, Rais John F. Kennedy alimtunuku mwanasayansi huyo tuzo ya Enrico Fermi kama ishara ya kumpa ushawishi wa kisiasa. Tuzo ilitolewa baada ya kifo cha Kennedy na Lyndon Johnson. Julius Robert alipata mafanikio makubwa na muhimu katika fizikia. Oppenheimer alikuwa mwalimu na mkuzaji wa sayansi na baba mwanzilishi wa shule ya fizikia ya kinadharia nchini Marekani ambayo ilipata umaarufu duniani katika miaka 1930. Mnamo 1924 Robert alipata habari kwamba alikuwa amekubaliwa katika chuo cha Christ, Cambridge. Robert aliandika barua ya kuomba kazi kwa Ernest Rutherford, mwanafizikia aliyezaliwa tarehe 30 Agosti mwaka 1871 na kufariki Oktoba 19, 1937. Alikuwa mwanafizikia kutoka nchini Uingereza. Utafiti wake hasa uliweka misingi ya fizikia, huku mwaka 1908 alikuwa mshindi wa tuzo ya Nobel ya kemia. Percy Williams Bridgman, mwalimu wa Oppenheimer, alizaliwa tarehe 21 Aprili mwaka 1882 na alifariki tarehe 20 Agosti 1961. Alikuwa mwanafizikia nchini Marekani. Alikuwa akichunguza sifa za hali joto. Mwaka 1946 alikuwa mshindi wa tuzo ya Nobel ya fizikia. Alimpa mwanafunzi wake Oppenheimer pendekezo akibainisha uwezo wake wa kujifunza na akili ya uchambuzi, lakini kwa kumalizia alibainisha kuwa Oppenheimer hakuwa na mwelekeo wa fizikia ya majaribio. Rutherford hakupendezwa na Oppenheimer. Hata hivyo, Oppenheimer alienda Cambridge kwa matumaini ya kupata ofa nyingine. Matokeo yake, J.J. Thomson alimkubali Oppenheimer kwa sharti kwamba kijana huyo amalize kozi ya msingi ya maabara. Joseph John Thomson alizaliwa tarehe 18 Disemba 1856 na alifariki tarehe 30 Agosti 1940. Alikuwa mwanafizikia kutoka Uingereza, hasa anajulikana kwa kugundua mifumo ya elektroniki. Mwaka 1906 alikuwa mshindi wa tuzo ya Nobel ya fizikia. Mwaka 1908 alipewa cheo cha siri nchini Uingereza. Sir J.J. Thomson, pamoja na gunduzi zake muhimu, alikuwa pia mwalimu mwenye mchango mkubwa katika uwanja wa sayansi na maendeleo ya kisayansi. Mmoja wa wanafunzi wake alikuwa ni Ernest Rutherford, aliyemfuata baadaye kuwa profesa wa fizikia kwenye chuo kikuu cha Cambridge. Miongoni mwa watu waliomfuata baadaye katika fizikia au kemia ni Francis William Aston, Charles Glover Barkla, Niels Bohr, Max Born, William Henry Bragg, Owen Willans Richardson, Charles Wilson, mtoto wa George Thomson, Ernest Rutherford. Marafiki wengi walibainisha kuwa Oppenheimer alikuwa mtu mrefu na mwembamba, mvutaji sigara, ambaye mara nyingi alikuwa akisahau hata kula wakati wa kutafakari. Mara nyingi katika maisha yake kulikuwa na vipindi anakuwa mtu wa huzuni na kukosa usalama, na alikuwa mtu wa wasiwasi kwa wenzake na marafiki zake. Wakati wa likizo, Oppenheimer alikutana na rafiki yake Francis Ferguson huko Paris. Ferguson akimwambia Oppenheimer kutoridhika kwake na fizikia majaribio ya Oppenheimer. Oppenheimer alimrukia ghafla Ferguson kutoka kwenye kiti chake na kuanza kumkaba. Tukio hili lilimfanya Ferguson ajue kwamba rafiki yake alikuwa na matatizo makubwa ya kisaikolojia. Hivyo nawakumbusha na stori hii ili tufahamu kwamba bwana project ya nyuklia na msuka mipango ya nyuklia alikuwa na matatizo ya kisaikolojia kwa mujibu wa rafiki yake Ferguson. Historia ya maisha ya Oppenheimer: aliwahi kupata vipindi vingi vya mifadhaiko, jambo lililomfanya awe mtu tofauti. Oppenheimer aliwahi kusikika akisema, "Nahitaji fizikia zaidi kuliko marafiki," aliwahi kumwambia kaka yake. Mnamo 1926 Oppenheimer aliondoka Cambridge kwenda kusoma katika chuo kikuu cha Göttingen nchini Ujerumani chini ya mtaalamu Max Born. Max Born alizaliwa tarehe 11 Disemba 1882. Alifariki tarehe 5 Januari 1970. Alikuwa mwanafizikia kutoka Ujerumani. Wakati huo mji wa Göttingen nchini Ujerumani ilikuwa moja ya vituo vya kuongoza fizikia kinadharia duniani. Oppenheimer alipata marafiki huko Ujerumani ambao baadaye walipata mafanikio makubwa. Miongoni mwa marafiki zake ni Werner Heisenberg, Pascual Jordan, Wolfgang Paul, Paul Dirac, Enrico Fermi, Edward Teller na wengine. Oppenheimer alichukiwa kutokana na tabia yake. Wakati wa majadiliano, mara nyingi alikuwa akimkatiza mzungumzaji kwenye semina. Hili liliwauzi wanafunzi wengi chuoni. Na wakumbusha na hili ili mfahamu tabia muundaji mkubwa wa bomu la nyuklia na msuka mipango wa silaha za nyuklia alikuwa nusu binadamu, nusu jini au shetani, kwani hata marafiki zake walikuwa hawamwelewi kabisa. Robert Oppenheimer alikamilisha tasnifu yake PhD mnamo Machi 1927 akiwa na umri wa miaka 23 chini ya usimamizi wa Born. Baada ya kumaliza masomo, Oppenheimer alianza kufanya kazi muhimu katika utafiti wa anga nchini Marekani katika miaka 1950. Oppenheimer alikuwa mtaalamu ambaye alikuwa na njia ngumu na maeneo ya sayansi magumu ambayo ilikuwa ngumu kueleweka. Oppenheimer alipenda kutumia mbinu za hisabati ili kuonesha matokeo ya kimwili ya kibinadamu, sababu fizikia yake ilikuwa nzuri, jambo lililopelekea akosolewe mara kwa mara kutokana na makosa ya hisabati. Mwanafunzi wake Snyder alisikika akisema mahesabu ya Oppenheimer yalikuwa ya kutisha. Wengi wanaamini kwamba licha ya aina nyingi ya vipaji vyake, kiwango cha uvumbuzi na utafiti wa Oppenheimer haumruhusu kuorodheshwa kati ya wanadharia waliopanua mipaka ya maarifa ya kisayansi, huku aina mbalimbali ya vipaji alivyokuwa navyo Oppenheimer zilimruhusu kufanya kazi nyingi. Moja ya tabia za Oppenheimer zilizoshangaza marafiki zake ni tabia yake ya kusoma na kuelewa lugha mbalimbali za kigeni, hasa mashairi. Mnamo 1933 alijifunza Sanskrit, ni lugha ya kale ya Uhindi maarufu kama lugha ya vitabu vitakatifu vya Kihindi na Ubuddha, lugha ya elimu na ya kidini inayotumiwa mara nyingi na wataalamu, wachawi na makuhani katika shule za sekondari nchini India. Kwa mbali tunaweza kusema Oppenheimer alipenda elimu ya uchawi. Oppenheimer alikutana na mwanamuziki Indologist Arthur Ryder nchini Marekani katika mji wa Berkeley. Pia alisikika akisema kuwa moja ya vitabu ambavyo vilikuwa na ushawishi mkubwa kwake na kuunda falsafa yake ya maisha ni vitabu vitakatifu vya Kihindi na Ubuddha. Oppenheimer pia alielimisha watu nje ya tamaduni za kisayansi. Kwa mfano, alipendezwa na dini ya Kihindu, jambo ambalo lilisababisha hali ya kushangaza ulimwenguni kote. Oppenheimer alielewa fizikia ni jambo la uwazi, lakini pia ni jambo la siri zaidi lisilojulikana ulimwenguni. Pia alikuwa na mawazo tofauti kabisa nje ya matokeo ya kisayansi na mitazamo ya ajabu. Licha ya hayo yote, wataalamu kama vile mwanafizikia aliyeshinda tuzo ya Nobel Luis Alvarez alikisia kwamba ikiwa Oppenheimer angeishi muda mrefu, tungeona mambo mengi. Baadhi ya wanafizikia na wanahistoria wanaona Oppenheimer alikuwa na mafanikio mengi muhimu zaidi, ingawa watu wa wakati wake hawakuzingatia. Wakati mwanafizikia na mwanahistoria wa sayansi Abraham Pais Mara siku moja alimuuliza Oppenheimer juu ya mchango wake muhimu zaidi katika sayansi.
Lakini hakusema neno lolote kuhusu kazi yake na mafanikio yake. Kimsingi, Oppenheimer alipata tuzo ya Nobel mara tatu, mwaka 1945, 1951 na 1967. Pia fahamu tuzo ya Nobel. Unaposikia tuzo ya Nobel, basi tambua inatokana na jina la mwanasayansi Alfred Nobel aliyezaliwa tarehe 21 Oktoba mwaka 1833 na kufariki tarehe 10 Disemba mwaka 1896. Alikuwa mhandisi injinia. Alikuwa anamiliki viwanda nchini Sweden. Alfred Nobel mwaka 1867 aligundua jinsi ya kutengeneza baruti kali. Pia aliboresha njia za uchimbaji mafuta na alifanikiwa kiuchumi, hali iliyopelekea kuwa tajiri. Alfred Nobel alikuwa na wasiwasi kuhusu matumizi ya baruti aliyogundua, kwa sababu aliona baruti tayari wanasayansi walishaanza kutumia kwa ajili ya silaha. Hivyo yeye alionelea baruti kutumika katika matumizi ya silaha ni jambo baya, tena jambo la hatari. Hivyo wasia aliyokuwa nao aliona ni bora kuanzisha tuzo ya Nobel kwa ajili ya kuwakusanya wanasayansi ili wawe katika mwelekeo mmoja na kuwatengenezea mafanikio ya kisayansi, lakini pia kwa ajili ya kutengeneza amani duniani. Kuanzia ilipoanzisha tuzo ya Nobel, watu mbalimbali wametunukiwa tuzo hiyo na kuwatengenezea mafanikio ya kisayansi, lakini pia kwa ajili ya kutengeneza amani duniani. Kuanzia ilipoanzishwa tuzo ya Nobel, watu mbalimbali wametunukiwa tuzo hiyo kama vile Albert Einstein, Niels Bohr, Max Planck, Mama Teresa, Nelson Mandela. Baada ya Alfred Nobel alizaliwa mwaka 1833 kwa mmoja wa watu waliogundua unga wa baruti. Wakati huo baruti ilikuwa tayari ishagunduliwa na Wachina mnamo mwaka 1200, lakini Alfred Nobel aligundua kutengeneza baruti za kisasa kwa wakati huo. Kuna taarifa pia zinasema tokea karne ya 13 matumizi ya baruti katika mabomu vitani yalishakuwepo tayari. Kutoka China, teknolojia ya baruti ilienea magharibi kupitia Waarabu na kufika Ulaya katika karne ya 13. Aina asili ya baruti ilikuwa baruti nyeusi iliyotengenezwa kwa kuchanganya nitrate ya potassium, makaa na sulfuric, lakini nguvu yake ilikuwa ndogo sana tofauti ukilinganisha na baruti za kisasa. Mfumo wa baruti hizo zilizogunduliwa China siku hizi haswa hutumiwa kama fataki katika sherehe na burudani mbalimbali. Ama baruti za kisasa ziligunduliwa Ulaya katika karne ya 19. Wanajeshi walizipenda kwa sababu zililipuka bila kutoa moshi. Nguvu ya milipuko ya baruti za kisasa zilionekana na nguvu kuliko baruti za zamani. Pia kiasi kidogo cha baruti za kisasa kilikuwa na uwezo wa kufika mbali. Kwa sasa mara nyingi jina la baruti katika bunduki hufahamika kama risasi. Risasi za sasa zina uwezo wa kufika mbali zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Tukirudi kwa Oppenheimer, yeye alikuwa Mmarekani anayependa na kukubali sana siasa za Urusi za ukomunisti. Wakati mwanasayansi huyo Oppenheimer anaanza project ya kutengeneza bomu la nyuklia, wakati wote wa matengenezo na maendeleo ya bomu hilo la atomic, Oppenheimer alikuwa chini ya uangalizi wa karibu wa FBI na vikosi vya usalama vya ndani ya mradi wa Manhattan ili kudhibiti ukaribu kutokana na uhusiano wake wa zamani na marafiki zake. Mara nyingi aliandamana na kwa karibu na maajenti wa usalama wa jeshi la Marekani. Mnamo Juni 1943, wakati wa vita vya pili vya dunia, mwanasayansi huyo alisafiri hadi California kumtembelea Jean Francis Tatlock, mwanadada aliyezaliwa Februari 21 mwaka 1914 na kufariki tarehe 4 Januari 1944. Alikuwa daktari wa akili, daktari tegemezi nchini Marekani. Alikuwa mwanachama wa chama cha kikomunisti cha Marekani na alikuwa ripota na mwandishi wa chapisho la chama Western Worker. Pia anajulikana kwa uhusiano wake wa kimapenzi na mwanasayansi J. Robert Oppenheimer, mkurugenzi wa maabara Los Alamos ya Manhattan Project ya bomu la atomic wakati wa vita ya pili ya dunia. Tukirudi kwa Oppenheimer, yeye alikuwa Mmarekani anayependa na kukubali sana siasa za ukomunisti kabla zijapigwa marufuku nchini Marekani. Wakati mwanasayansi huyu Oppenheimer anaanza project ya kutengeneza bomu la nyuklia, wakati wote wa matengenezo na maendeleo ya bomu hilo la atomic, Oppenheimer alikuwa chini ya uangalizi wa karibu na FBI na vikosi vya usalama vya ndani vya mradi wa Manhattan ili kudhibiti ukaribu kutokana na uhusiano wake wa zamani na marafiki zake. Mara nyingi aliandamana na kuwa karibu na maajenti wa usalama wa jeshi la Marekani. Mnamo Juni 1943, wakati wa vita vya pili vya dunia, mwanasayansi huyo alisafiri hadi California kumtembelea Jean Tatlock. Jean Francis Tatlock alikuwa binti wa John Strong Perry Tatlock, mwanafilolojia maarufu. Mwanamke huyo Tatlock alihitimu chuo kikuu cha Varsity na alisoma katika chuo kikuu cha tiba cha Vassar. Tatlock alianza kuonana na Oppenheimer Mnamo mwaka 1936 alipokuwa mwanafunzi aliyehitimu chuo kikuu cha matibabu cha Stanford, na Oppenheimer alikuwa profesa wa fizikia katika chuo kikuu cha California, Berkeley. Kwa sababu ya uhusiano wao na wanachama wao katika chama cha kikomunisti, wote wawili waliwekwa chini ya uangalizi wa FBI katika kipindi chote cha mradi wa Manhattan cha kutengeneza atomic weapon. Lakini mwanamke huyu Tatlock alifariki kwa kujiua mnamo Januari 4, 1944. Oppenheimer alikaa usiku kucha nyumbani kwa Jean Tatlock tokea Januari 4, 1944. Jean Tatlock alijiua fika. Jambo hili la kuvuja taarifa za siri lilimkasirisha sana Oppenheimer, ndio ikawa sababu ya kujiua. Haakon Chevalier alikuwa mwandishi wa Kimarekani, mfasiri na profesa katika chuo kikuu cha California cha Berkeley. Alijulikana zaidi kwa urafiki wake na mwanafizikia J. Robert Oppenheimer walipokutana huko California mjini Berkeley. Kulikuwa na uhusiano wa karibu kati ya Oppenheimer na Chevalier, huku kukiwa na uhusiano wa Chevalier na mwajiri wa ujasusi wa Sovieti. Ukaribu ulionekana wazi na tume ya nishati ya atomic ya Marekani. George Eltenton, mhandisi Mwingereza, hapo awali alifanya kazi katika taasisi ya Leningrad ya fizikia kemikali. Aliishi katika jiji la San Francisco huko California nchini Marekani kwa ombi ya Pyotr Ivanov, mfanyakazi katika ubalozi wa Sovieti huko San Francisco, Marekani, ili apate habari na taarifa muhimu za kijasusi kuhusu kazi ya maabara mionzi ya nyuklia. George Eltenton, mhandisi Mwingereza, hapo awali alifanya kazi katika taasisi ya Leningrad ya fizikia ya kemikali. Alitoka Uingereza kwenda kuishi katika jiji la San Francisco huko California nchini Marekani kwa ombi la Ivanov, mfanyakazi katika ubalozi wa Sovieti chini ya ujasusi wa Kisovieti huko San Francisco, Marekani, ili apate habari na taarifa muhimu za kijasusi kuhusu maabara ya mionzi ya nyuklia. Wakati huu nguvu ya Wasovieti katika ujasusi chini ya shirika la KGB ilikuwa kubwa kuliko taifa lolote na idadi ya majasusi ilikuwa kubwa duniani kote. KGB walikuwa na watumishi kutoka maeneo tofauti kama vile kutoka nchi kubwa Ujerumani, Ufaransa, Uingereza na mataifa mengine, jambo lililopelekea mataifa mengi kupata taabu na kuteseka na Umoja wa Sovieti. George Eltenton alitafuta usaidizi wa kupata data kutoka kwa Marekani Haakon Chevalier, rafiki wa karibu wa Robert Oppenheimer, mmoja wa wanafizikia wakuu huko mjini Berkeley katika mradi wa Manhattan Atomic Weapon. Ingawa Haakon Chevalier hakuajiriwa katika maabara ya mionzi, yeye alikuwa ameteuliwa kuwa mkuu wa maabara iliyopo katika mji wa Los Alamos. Mke wa George Eltenton kwa jina la Dorothea aliishi Uingereza hadi alipokuwa na umri wa miaka 94. Aliandika kitabu kinachofahamika kwa jina la Ni Furaha Gani Huko Leningrad, kumbukumbu ya maisha ya wanandoa nchini Urusi katika miaka 30 iliyopita. Kitabu kiliandikwa na mwanamke wa Uingereza Dorothea Eltenton. Dorothea na George pamoja na watoto wao waliishi nchini Urusi kwa miaka kadhaa tokea 1933 hadi 1938. Kisha Dorothea aliandika kitabu kuhusu kumbukumbu ya maisha yao miaka yote ambayo walikuwa Urusi. Kitabu hicho kilijaa heshima kwa Urusi na watu wake. Kitabu hicho kilichapishwa nchini Uingereza na mtoto Dorothea, Lady Anne Sainsbury, alikitoa kwa chapa ya Kirusi akizungumzia vipi waliishi miaka 5 ya furaha yeye na wazazi wake, dada na kaka zake. Mnamo Agosti 1943, Oppenheimer aliuambia uongozi wa usalama wa mradi wa Manhattan kwamba George Eltenton, Mwingereza, alijaribu kujua taarifa za siri kutoka kwa watu watatu kutoka chuo kikuu cha Los Alamos, akifuatilia habari za siri kuhusu maendeleo ya nyuklia kwa ajili ya kuwapa Umoja wa Kisovieti. Oppenheimer alishikiliwa na huduma za ujasusi huko akifanyiwa mahojiano. Oppenheimer alikiri kwa kulazimishwa kwamba mtu pekee aliyemwendea na kuzungumza naye kuhusu hili alikuwa rafiki yake Profesa Haakon Chevalier, wakiwa faragha wakati wa chakula cha jioni nyumbani kwa Oppenheimer. Meneja mradi wa Atomic Weapon Jenerali Leslie Groves alihisi kuwa Oppenheimer alikuwa muhimu sana katika kukamilisha mradi huu, hivyo alitoa maagizo kwamba Oppenheimer anahitajika kutengwa kutokana na tukio hili la kutiliwa mashaka. Mnamo Julai 20, 1943, Jenerali Leslie Groves aliandika barua kwenda kwa wakuu wa uhandisi wa Manhattan. Kwa mujibu wa maagizo yangu ya Julai 15, ninaona ni vyema kutoa kibali mara moja kwa Julius Robert Oppenheimer kufanya kazi ya siri bila kujali ana taarifa gani, kwa sababu ushiriki wa Oppenheimer katika kazi ya mradi ni muhimu. Kumbuka, Oppenheimer alivujisha taarifa zote Za siri za utengenezaji bomu la nyuklia kwa Sovieti, akitaka usawa wa nguvu kati ya Marekani na Urusi. Aliona ni jambo la hatari Marekani kumiliki silaha za nyuklia peke yake. Miaka mingi baadaye, Oppenheimer alisema kwamba
I am death of world, the great.
Kwamba yeye ndiyo sababu ya kifo na maangamizi ya dunia. Mnamo 1965 Oppenheimer aliulizwa wakati anahojiwa na chombo cha habari kwamba anakumbuka nini wakati wanaunda kombora la nyuklia. Alisema, tulijua kwamba ulimwengu na dunia kwa ujumla isingekuwa sawa kinguvu za kijeshi, badala yake Marekani ndiyo ingekuwa taifa kubwa duniani lenye nguvu, jambo lililopelekea watu wachache kunufaika. Watu wachache wangelia na wengi wangekuwa kimya, kwa maana wangekuwa watumwa wa Marekani. Nilikumbuka mstari kutoka kwenye kitabu kitakatifu cha Uhindu, jambo ambalo lilinifanya nijione mimi ni kifo, mharibifu mkubwa wa ulimwengu. Urusi walimpongeza Oppenheimer kwa kazi yake nzuri alipokuwa Los Alamos. Oppenheimer alitunukiwa nishani ya uraisi ya sifa na ushujaa mwaka 1946. Oppenheimer alisema, nilipenda kueleza hisia kwamba mimi binafsi ningehisi salama zaidi ikiwa maslahi ya umma ya kiusalama ya kidunia yangekuwa katika mikono mingine, sio tu Marekani. Lakini wanasayansi wengi walimponda na kumuona kama msaliti, akiwemo Wernher von Braun. Yeye alitoa maoni yake juu ya kesi ya mwanasayansi Oppenheimer, akitoa maneno ya kejeli katika kamati ya bunge Uingereza kuhusu Oppenheimer. John L. Hines, Harvey Clary na Alexandra Vasiliev, kulingana na uchambuzi wa kina, walieleza na kuthibitisha kuwa Oppenheimer hakuwahi kutumika na Umoja wa Kisovieti, isipokuwa huduma maalum za ujasusi za USSR. Mara kwa mara walijaribu kutaka kumwajiri lakini hawakufanikiwa. Oppenheimer hakuwahi kuisaliti Marekani. Zaidi ya hayo, aliwafukuza kutoka kwenye mradi wa Manhattan watu kadhaa ambao waliunga mkono Umoja wa Kisovieti. Baada ya kutimiza miaka 62, Oppenheimer alifariki. Ibada ya ukumbusho ilifanyika Alexandra Hall, chuo kikuu cha Princeton nchini Marekani. Msiba ulihudhuriwa na wafanyakazi, marafiki zake wa karibu 600, wanasayansi, wanasiasa na wanajeshi. Walitoa hotuba fupi na kutoa heshima kwa mafanikio ya marehemu. Mwili wa Oppenheimer ulichomwa moto. Oppenheimer aliacha watoto wawili wa kiume na wa kike wakifahamika kwa majina la Kitty Oppenheimer, ambaye yeye pia alifariki mnamo Oktoba 1972 kutokana na maradhi ya maambukizi ya matumbo huko New Mexico. Mali zao zilirithiwa na mtoto wao wa kiume Peter kwenye kisiwa cha St. John, zikiwa chini ya binti yao Tony. Tony alinyimwa kibali cha usalama baada ya FBI kuibua mashtaka ya zamani dhidi ya baba yake. Mnamo Januari 1977, miezi mitatu baada ya kuvunjika kwa ndoa yake ya pili, alijiua kwa kujinyonga nyumbani. Alitoa mali yake kwa ajili ya watu wa Mtakatifu Yohana kama bustani ya umma na eneo la burudani. Oppenheimer, mwanasayansi anayekumbukwa na wanafunzi wake na wenzake kama mtafiti mahiri na mwalimu hodari, mwanzilishi wa fizikia ya kisasa na nadharia nchini Marekani, kutokana na ukweli kwamba mafanikio yake ya kisayansi mara nyingi yalileta mabadiliko haraka. Hakufanya kazi moja kwa muda mrefu kwenye mada au fani moja hadi kustahili tuzo Nobel. Oppenheimer alikuwa mshauri wa sera ya umma na kijeshi. Oppenheimer aliongoza teknolojia mbalimbali na kuingiza uhusiano kati ya sayansi na jeshi na kuibuka au kupatikana au kuzalika sayansi kubwa ya kijeshi. Kipindi hiki ndio kilizaa ushiriki wa wanasayansi katika utafiti wa kijeshi wakati wa vita vya kidunia vya pili, ushirika ambao haujawahi kutokea. Mapinduzi haya ya kisayansi na jeshi yalipatikana baada ya kupatikana tishio kubwa la ufashisti kuenea katika maeneo ya ustaarabu wa Magharibi. Marekani walitoa msaada wao wa kiteknolojia haswa katika ngazi za kijeshi kwa washirika wake wa Ulaya Magharibi kama kukuza juhudi za vita kwa washirika. Juhudi za Marekani zilisababisha kupatikana zana zenye nguvu kama vile rada, fuse ya redio na utafiti kwa ajili ya operesheni mbalimbali za kijeshi. Oppenheimer kuanzia kuwa mwanafizikia wa kinadharia mwenye akili hadi kuwa mratibu wa kijeshi mwenye nidhamu. Wanasayansi wengi walipendekeza kwamba ujuzi wa kuunda silaha za nyuklia kwa lugha ya Kilatini au nyuklia au atomic bomb hautatumika ulimwenguni. Julius Robert Oppenheimer, mwanafizikia wa nadharia wa Marekani na profesa wa fizikia katika chuo kikuu cha California huko Berkeley, mwanachama wa chuo cha taifa cha Marekani cha sayansi tangu mwaka 1941, anajulikana kama mkurugenzi wa kisayansi wa mradi wa Manhattan. Yeye ndio binadamu wa kwanza kutengeneza miundo na sampuli za kwanza za silaha za nyuklia wakati wa vita vya pili vya dunia. Kwa sababu hii, Oppenheimer mara nyingi huitwa baba wa bomu la atomic. Bomu la atomic lilijaribiwa kwa mara ya kwanza huko New Mexico mnamo Julai 1945. Julius Robert Oppenheimer baada ya kufanikiwa kuunda bomu la nyuklia, kwa kusikitisha, yeye hata risasi hajawahi kupigwa, na sababu ya kifo chake ni maradhi. Lakini hata familia yake pia mwisho wa siku wamekufa, hata risasi haikuwagusa. Mtoto wake wa kiume alikufa kwa maradhi ya tumbo, huku binti yake akijiua kwa mikono yake mwenyewe. Mchumba wake pia alijiua kwa mikono yake mwenyewe. Mwisho. Imeandaliwa na Zamarad bin Adungadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.